Jina naitwa Mesha Kilinjima, katibu wa CHADEMA wilaya ya Mpwapwa yenye majimbo mawili, jimbo la Kibakwe na jimbo la Mpwapwa mjini. Wilaya ya Mpwapwa ina kata 33, ina vijiji 114, ina vitongoji vya jimbo la Kibakwe 364. Jimbo la Mpwapwa ina vitongoji 272. Sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Mpwapwa tumejiandaa kuhakikisha tunasimamisha wagombea vijiji vyote na vitongoji vyote katika wilaya yetu ya Mpwapwa. Wajumbe wa halmashauri za vijiji tuna mpango, tumeigawa majimbo yetu, tumeigawa katika zoni ili kuweza kuyafikia kwa wepesi kwa ajili ya kuhakikisha tunawatafuta wagombea wa nafasi za wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji, maeneo yote ya vijiji vyote katika wilaya yetu ya Mpwapwa na vitongoji vyote. Kwa hivyo chama kimejiandaa vizuri na tuna hakika kwamba tutaenda kushinda eneo kubwa katika uchaguzi ujao.
Mbinu gani ambazo mmejiandaa kupambana na vyama ambavyo vipo, kama labda tuongelee chama tawala na vyama vingine, ni kipi hasa cha upekee ambacho mpo nacho nyinyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA?
Wananchi wa Tanzania wameshafahamu ya kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinaenda kuwaumiza wao. Kinawaumiza kwa sababu zipi? Upande wa huduma ya afya. Huduma ya afya sasa hivi ukienda kwenye duka la dawa ambalo bunge lilitenga kila hospitali au kituo cha afya kiwe na duka la dawa kwa bei nafuu kwa wananchi. Lakini bei ya dawa ya duka la serikali ni sawa na bei ya duka la dawa la mtu binafsi ambaye yeye analipa kodi, analipa bili ya maji, analipa TANESCO, analipa tozo mbalimbali, leseni zake za biashara na mapato analipa. Lakini bei yake ya dawa kama ni 2500 kwa private, lakini 2500 na bei ya serikali. Katika nchi yetu tuna adui watatu: ujinga, malazi na umaskini. Lakini wao wamechukua eneo la ujinga. Hakuna walimu shule za msingi. Mathalan shule ya msingi Ving'awa ina walimu 12, shule yenye wanafunzi 1463. Walimu kwa wanaofundisha darasani ambao wako salama ni ambao wako darasani sasa hivi wanafundisha ni walimu 9. Walimu wengine wana matatizo, wanaumwa, wengine wajawazito, wamepumzika, hawako kazini. Lakini walimu 9 wanafundisha watoto 1463 kwa maresho ya wanafunzi 155. Kwa Mpwapwa, mtu akilazwa ambaye ameshindwa kuwa na bima ya afya ya shilingi 30,000 ambayo mara nyingi wananchi ndio wanaitumia, anatakiwa kulipa 10,000 kila siku kitanda cha serikali, ambacho kitanda hicho cha serikali mnalala mko watu wengi kwenye chumba kimoja, lakini bado wanaofanya kazi mle ndani wanalipa na serikali na kodi yetu. Mfua mashuka analipa na kodi yetu, jengo ni mali yetu, vitanda ni mali yetu. Lakini wewe sababu umekosa shilingi 30,000 ya bima unapigwa fine au unapewa usumbufu wa kulipa shilingi 10,000 kama adhabu. Watoto wa miaka chini ya miaka 5 na wenyewe kwa hospitali yetu ya wilaya wanachajiwa gharama za matibabu. Kwa mfano mtoto kama hana bima anaambiwa alipe shilingi 5,000. Mtoto ambaye ameonekana mzazi wake labda uchumi wake wa ovyo ovyo, hana uwezo mzuri, anaambiwa aende akatazamwe na mtu aone uchumi wake ukoje, anaweza kuandikiwa fomu ya msamaha. Lakini mwingine anatakiwa kulipa. Wakati sera ya nchi hii mtoto chini ya miaka 5 anatakiwa atibiwe bure. Kwa hiyo kwa msingi hiyo tunaamini kwamba tutashinda.